Mbili, nataka uniambie kile ambacho unakiona kwa Yanga yako kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika.
Hii Yanga kwanza naitabiria makubwa. Hii Yanga tayari Mwenyezi Mungu kashai bless. Yaani sasa hivi imekuja kuwa lidude likubwa Afrika sasa hivi. Kila timu inataka kukutana na Yanga sasa hivi niko iliko huko ambako iliko inawaza. Hii Yanga inakuwaje? Mechi mbili bila hata goli la offside inakuwaje? Tutawafungaje? Tutapataje hata goli? Kwa hiyo sasa hivi walikokwepo huko wote wana stress. Wanaliwaza lidude likubwa hilo ambalo halijulikani Tanzania, halijulikani duniani kote. Kwa hiyo sasa hivi kitu tunachotaka kukifanya sasa hivi, kila anayekuja anapigwa kama ngomba bu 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 pembeni. Akija mwingine anapigwa bu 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 pembeni, mpaka watuambie kwa nini muuza mkaa haogi mchana. Yaani kitu tunachotaka kukifanya sasa hivi sisi, mpaka watuambie kwa nini 13 sio namba. Tunatema kulia tunafikia kushoto. Ni mwendo wa kwenda kuchukua lile likombe ambalo wanaligombania wale wenzetu ambao tayari wameshafanikiwa. Umeona, kwa sababu ndoto za injinia ni kwenda kuchukua kombe ambalo halijawahi kuja Tanzania hii. Umeona? Na sisi kama mashabiki tunaungana, tunamuunga mkono injinia. Umeona, injinia halali hapati usingizi kwa ajili ya Yanga. Wewe shabiki, kwa nini upate usingizi? Kwa nini usinzie? Unapataje usingizi kwa Yanga hii? Lazima Yanga tuipambanie. Sawa? Yaani Yanga ukipambania ndio tunapata ubingwa. Yaani ubingwa tunaosubiri sasa hivi ni ubingwa wa ligi ya mabingwa duniani kote. Yaani sasa hivi hapa, yaani sasa hivi kitu ambacho tunakisubiria sasa hivi. Kwani kipindi ambacho tunacheza finali nyinyi mtu mko Tanzania mpo wapi? Maana tunacheza finali sasa hivi. Tunacheza finali na Al Ahly. Nyinyi mtakuwepo Tanzania au tutakuwepo wote Morocco? Lazima tuende Morocco. Morocco eh. Kwa hiyo sisi kipindi tunacheza kwenda kucheza finali kule Morocco, Al Ahly tunapiga pale mbili kavu, ulimi huu kama socks ya refa. Kila mtu lazima apate habari. Sawa?
Ali, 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 Ali. Kidogo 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 kidogo. Ali, wanasema mmepiga bomu mochwari.
Nani anasema tumepiga monchwari?
Wenzenu mmepiga bomu mochwari afu mnajisifu mmeua.
Kwa hiyo hata walivyopigwa mbili bomu monchwari au wao si waliwalaza mbili.
Goli 9.
Achana na tisa, hizo tisa nyingi. Ukitaka kujua tisa nyingi geuza kwa chapati. Yaani agiza chapati mbili na chai ndio ujue kama hizo goli tisa nyingi. Yaani leta chapati tisa na chai ndio utajua winga goli hizo goli tisa. Hata wao wenyewe wadhaifu tushapiga goli mbili kavu. Mayele, Fiston Mayele, mguu wa kushoto ule kaingia kambani. Kwa hiyo tusemaje wadhaifu? Hata wao pia wadhaifu. Sisi sasa hivi tunataka wale ambao walikuwa wanaoonea wenzetu. Yaani wale watu ambao walikuwa wanaofunga goli 5-5 ndio tunataka sisi tupangiwe nao. Yaani sasa hivi nitakiwa Kola aje kusema kwamba bwana sisi kwa tunaonewa na mtu fulani, mlete apango hapa. Nakuja na Lopaso hapa. Hat-trick anapiga Mayele kama kawaida. Yaani mwendo ni hat-trick, hat-trick mpaka dunia sasa hivi ije kusimama ndii. Iseme kwamba hii Yanga imeshashindikana jamani, tuwape kombe lao waondoke.
Ali, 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 Ali Yanga.
Naam.
Dakika ya kwanza mpaka dakika 45 mechi zote mbili hamjafunga goli. Wamba wakienda tu vyumba vya kubadilishia, wakirudi hapa kuna nini? Kuna nini?
Hakuna mteremko.
Amwapulizii kidogo?
Subiri nikwambie kitu kimoja, subiri nikwambie kitu kimoja, acha kupotosha watu.
Amwapulizii kwenye AC?
Acha kupotosha watu, wananchi huko wapo wamekaa wanasubiria hii Yanga. Siku zote unapocheza na mtoto mdogo lazima umbembeleze. Unapiga unarudisha nyumbani, anakuja amejisahau, mlango ameacha wazi. Kwa hiyo Nabi anachokifanya, yani Nabi anachokifanya cheza na akili za wale. Hata Makolo silikuwepo hivyo hivyo. Kipindi cha kwanza iliendaje? Si walikuwa wanatongoza 1-0. Kwa hiyo na wao wadhaifu, wao wabovu. Kwa hiyo unapocheza na mtoto mdogo siku zote lazima umwache akupige kofi la mgongo, lazima umwache akupige kofi la wapi. Kwa hiyo hii yote kutafuta chansi, kwa sababu wale akina Aucho wanavyocheza mpira, unajua mpira siku zote akili. Sawa. Kwa hiyo kama mpira akili, sio kwamba unacheza mpira tu moja kwa moja unaenda kufunga, lazima uwe na mipango. Sawa. Lazima uwe na mipango kwamba mimi nataka kwenda kushinda. Unapiga, unagongeana, unagongeana, unagongeana. Mkishagongeana ndio unakuta tayari watu wameshaachia uwazi. Lazima mgongeane, lazima mbembeleze mtoto.
Lazima umbembeleze mtoto, lazima mtoto, lazima umbembeleze mtoto.